إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake alitubainia lengo la kutuumba, nalo ni kwamba tumwabudu yeye bila ya kumshirikisha kwa namna yoyote ile. Akaliweka wazi hilo katika Qur'ani, Surat Adh-Dhariyat aya 56, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anasema Allah, sikuumba majini na wanadamu ila nimewaumba kwa lengo moja tu, sikuwaumba kwa shughuli yoyote ila kwa lengo moja tu, nalo ni kwamba waniabudu mimi, nayo ni kuwa tumtumikie Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala akatubainia vile vile kwamba hii ibada sio ya kuabudu kipindi fulani, time fulani ukapumzika. Akatuwekea wazi ibada inaendelea mfululizo tangu kuumbwa mpaka kufa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Hijri aya 99, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, umwabudu Bwana wako umtumikie yeye tu mpaka uhakikishe mauti yamekufikia. Allah kwa hikma zake akaziumba hizi nafsi na akatubainia tabia yake, akatuambia katika surati Yusuf aya 53, inna an-nafsa la ammaratun bisui, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mabaya. Ndiyo ilivyo hivyo, ndivyo zilivyo nafsi. Tabia yake nafsi ni kuamrisha mabaya. Pia Allah kwa hikma zake akatupa sisi wanadamu utashi na uwezo na khiari kuchagua. Vitu vitatu hivi alitupa tuwe navyo ili kuweza kila mmoja kupambana na nafsi yake, aipige jihadi kisawasawa, ailainishe nafsi iweze kumtii Allah. Ile nafsi mbaya ile inayoamrisha mabaya aweze kupambana nayo mpaka aitengeneze imtumikie Allah, ifikie daraja ya kuwa an-nafsul mutmainna, nafsi iliyotulia kabisa, iliyoridhika kabisa kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alitubainia uwezo huo aliotupa kupambana na nafsi zetu katika suratu Shams aya ya 7, akasema wa nafsin wa ma sawaha. Allah anaapa, anasema na nafsi, na apa kwa nafsi na yule aliyeitengeneza kwa namna hiyo aliyoitengeneza.
Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaifundisha nafsi kujua mabaya yake na yale mazuri ya kujikinga, ajikinge mabaya ili afanye mazuri, zote akafundisha Allah. Akatuambia maneno haya mwisho, qad aflaha man zakkaha, kwa hakika amefaulu atakayeitakasa nafsi yeye mwenyewe, uwezo amepewa. Waqad khaba man dassaha, na amepata hasara atakayeitelekeza nafsi akaiachia ifanye inachotaka. Ndugu zangu, kwa maelezo haya ni kwamba tunawajibika tupinge nafsi zetu yale matamanio yake, tuzipinge nafsi zetu. Na mara nyingi nafsi inakopenda ni kinyume na zile amri za Allah. Allah anaamrisha hivi, nafsi haipendi hivyo, sharti uminyane nayo ifanye hivyo. Ndivyo zilivyo nafsi. Kwa hiyo tunawajibika kuzipinga nafsi zetu ili tupande daraja, tufungue mlango kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hapa tulipo tumo ndani ya miezi mitatu mfululizo, miezi mitatu mitakatifu mfululizo, wa kwanza na wa pili na watatu. Nayo mitatu hii iliyoongozana ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne, yote mitatu ni katika miezi mitakatifu ambayo Allah anasema hivi katika Suratu Nur, katika Suratu Tauba aya ya 36, inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi mbele yake Allah ni miezi 12 katika maandiko yake Allah alivyoweka tangu siku aliyoumba mbingu na ardhi, akaumba miezi mzunguko wa mwaka iwe miezi 12. Allah akatwambia minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 kwa utashi wake Allah akafanya minne iwe katika hiyo iwe ni mitakatifu, minne iwe mitakatifu. Akachagua mwenyewe kuifanya minne anayoitaka. Halafu akatwambia dhalika dinul qayyim, hivyo kuwa mitakatifu na nyinyi muifanye hivyo mitakatifu. Huo ndio utaratibu wa maisha anaotaka Allah aliyouchagua kwenu. Akatupa agizo akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu kabisa kabisa katika miezi minne hiyo nafsi zenu, msidhulumu hata kidogo. Miezi minne, mitatu ni hiyo tuliyoitaja kwa pamoja imeongozana, na wanne kuunganisha katika hiyo ni mwezi wa Rajab. Allah ametukemea dhulma kwa kila namna. Ndugu zangu, katika alama za imani, kila mmoja ajipime. Katika alama za imani ni kuiheshimu au ni kuheshimu mja kila kile ambacho Allah amekipa heshima maalum, kukitukuza kiwe kitukufu kwako. Kila kitu ambacho Allah amekipa heshima maalum ni alama ya imani. Watu, kuna watu Allah amewapa heshima maalum. Sehemu, kuna sehemu Allah amezipa utukufu maalum. Zama kama hii miezi tuliyoitaja, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipa heshima maalum. Kwa hiyo alama za imani, katika alama ya imani mtu ni pamoja na kuheshimu vitu hivi ambavyo Allah amevipa heshima, uchunge zile taratibu zilizomo ndani yake. Kwani ndugu zangu, kuheshimu vile alivyoviheshimu Allah, kuvipa hadhi yake ni katika kuzipa hadhi nembo za dini. Na unapozipa hadhi nembo za dini, amani huwa inapatikana. Lakini ukivunja heshima yake ile, basi amani huwa inatoweka. Ndugu zangu, katika aya iliyotangulia hii tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala amekemea dhulma kwa kila namna ya dhulma. Na hizo aina za dhulma kubwa kabisa kuliko zote ni kumshirikisha Allah kwa kila namna ya ushirikina. Allah anataka aabudiwe, manake atumikiwe peke yake bila ya shirka, tusimshirikishe.
Na miongoni mwa ushirikina kwenye utumishi wa Allah ni pale mtu anaporidhika kumtumikia kiumbe kwenye yale ambayo Allah hataki, akihakikisha kwamba hili Allah anapinga, mtu akaridhika kabisa na akafurahia kumtumikia kiumbe kwenye hilo, hiyo ni sehemu ya ushirikina. Kwa hiyo hii ni miezi mitakatifu, na katika jumla ya kukimbia ushirikina ni kuwa mtu awe makini asifanye dhulma ya ushirikina namna hiyo. Na miongoni mwa dhulma vile vile ni kudhulumu haki za waja, waja kwa waja kudhulumiana. Miongoni mwa haki za waja, mume na mke, kila mmoja ana haki zake. Tukikaa kwenye ndoa tusikae kiholela holela tu, kila mmoja atambue haki za mwenzangu ni zipi. Je, ninazitekeleza? Tukiwa hatutekelezi tunafanya dhulma, na dhulma hiyo ukiifanya ndani ya mwezi mtakatifu inakuwa ni balaa kubwa. Nyingine, wazazi na watoto, kila mmoja ana haki zake. Kwa hiyo wazazi wachunge haki za watoto wao kwenye malezi, kuwafundisha yaliyo ya sawa na kufuatilia taratibu za makuzi yao. Na watoto wana haki ya kutii wazazi wao kwenye hilo. Kila mmoja anatakiwa achunge haki yake hiyo. Walezi na walimu kwa jumla na wanafunzi, kila mtu ana haki kwa wenzake. Kwa hiyo walezi na walimu wachunge haki zao katika malezi yao kwa wanafunzi, na wanafunzi wanatakiwa wachunge utiifu kwa walezi wao na kwa walimu wao, hayo ambayo wanakabidhiwa kwenye malezi. Viongozi wanaoongoza watu na marais kwa ujumla wao na raia, kila mmoja kati ya hawa na hawa, kila mtu ana haki yake, anawajibika aipate haki hiyo, na kila mmoja achunge kumpa mwenzake haki yake. Na haki hizo zikivunjwa katika mwezi mtakatifu, basi hilo ni tatizo kubwa zaidi. Wale walioajiriwa na waliowaajiri wenzao, wenye kufanya kazi na wenye kufanyiwa kazi, kila mmoja ana haki kwa mwenzie, zinatakiwa zijulikane haki na kila mtu achunge haki yake. Na mwenye kuvunja haki hizo ndani ya mwezi mtakatifu, basi amefanya dhulma kubwa sana aliyokemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hata wanyama tunaowafuga, bali hata tusiowafuga pia wana haki zao kwetu. Tunawajibika kila mmoja achunge haki yake. Usimdhulumu hata mnyama. Ukimdhulumu katika mwezi mtakatifu, dhuluma hiyo itakuwa ni kubwa kabisa vile vile. Kwa hiyo tuwe makini, usije ukaona ni wanyama ukajifanyia unachotaka. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia kila mtu achunge haki yake, na kuzichunga haki ni katika kutimiza nembo za dini, kuzipa heshima na kuziheshimu nembo za dini ni ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-Hajj aya 32, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, yule ambaye atazipa heshima nembo za Allah alizoziweka, basi kufanya hivyo ni dalili ya uchamungu. Ndugu zangu, hatuwezi kupata salama katika mujtamai wowote kama dhulma zitakuwa zimesimama. Na ili mujtamai wowote upate salama, sharti watu wakemee dhulma na waepuke dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-An'am aya ya 82, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin, wale walioamini na wakawa hawakuchanganya kwenye imani yao na dhulma, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio watakaokuwa na amani na ndio watakaoongoka. Maswahaba wakasema, ya Rasulullah, inawezekana hivi tukawa na imani kusiwe kumeingia dhulma yoyote katika hiyo imani? Imani unayo halafu hakuna dhulma aina yote. Mtume akawabainia dhulma hasa iliyotajwa kubwa ni ile dhulma kubwa, ushirikina. Ushirikina na ubainifu wa Mtume kwenye ushirikina hasa ni kwamba inapoota chembe ya ushirikina katika nafsi ya mtu, ushirikina wa nafsi yake yeye au kumfanyia mwingine ushirikina kwa Allah subhanahu wa ta'ala, chembe ya ushirikina ndio inayosababisha mtu asiogope dhulma. Kukiwa kuna ushirikina tu, dhulma mtu haiogopi.
Lakini mtu akiwa na imani sahihi, hana ushirikina, huwa anaogopa dhulma, na akifanya dhulma huwa atatubu. Lakini kama akiwa imani imejaa shirki, basi hata akifanya dhulma hawezi kutubu. Ndugu zangu, Allah amekemea dhulma hata kwa adui yako, usimdhulumu. Kuamuliwe kwa haki, kufanyiwe kitu kwa haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-Maida aya 8, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti, enyi nyinyi mlioamini, kuweni wenye kutekeleza uadilifu kwa ajili ya Allah, kuweni waadilifu wa kutekeleza ushahidi kwa ajili ya Allah. Waadilifu wenyewe kwa ajili ya Allah tu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, wala kusikupelekeeni kuchukiana na watu mkawa msifanye uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, kuweni waadilifu, huko ndiko karibu sana na uchamungu. Wattaqullaha, na mumche Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah anayo habari ya yote mliyoyafanya. Angalia aya inavyomalizikia, Allah ana habari ya mnayoyafanya. Tuwe makini sana kwenye hilo na tuchunge sana nembo hizi za utukufu wa miezi hii mitakatifu ili tuyaendee mambo yetu kwa hali nzuri. Barakallahu lana wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikri alhakim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, nakuhusieni naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Sahaba Jabir bin Abdullah al-Ansari anatusimulia kwenye hadithi aliyopokea Imam Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, ittaqu dhulma, jiepusheni, jikingeni na dhulma. Fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, hakika dhulma ni giza kubwa sana, jingi sana siku ya Kiyama. Yaani kufanya dhulma kunampeleka mtu siku ya Kiyama awe ameingia kwenye matatizo mengi. Wattaqu shuha, na jiepusheni na ulafi na uchoyo, kupupia pupia. Fa inna shuha, kwa hakika ulafi, uchoyo, kupupia vitu, ahlaka man kana qablakum, hivi vitu viliangamiza waliokuwa kabla yenu. Hamalahum ala ansafaku dimaahum, ulafi huo uliwapelekea wakamwaga damu zao. Wastahallu maharimahum, wakahalalisha vile vitu ambavyo wameharamishiwa na mambo waliokuwa wameharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiepushe na hali hiyo ili tusalimike duniani na kesho akhera. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema katika hadithi aliyoisimulia Anas bin Malik, rawahu al-Imamu Ahmad wa Tirmidhi, anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi ndefu, mwisho akasema, wa idha arada Allahu bi'abdin khairan ista'malahu, na pindi Allah akimpendelea mja kheri humtuma, humpa kazi afanye. Masahaba wakauliza, kaifa yastamiluhu ya Rasulullah, anatumwa vipi, anamtuma vipi huyo mtu na anampa vipi kazi huyo mtu? Qala, akasema Mtume, yuwaffiquhu liamalin salihin qabla almaut, humpa taufiki ya kufanya matendo mema kabla ya kufa. Allah atupe taufiki ya kufanya hivyo kabla ya kufa. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma taf'alun. Qumu ila salati yarhamukumullah.